Bangi ilianza lini? Nani aliigundua? Na kwa nini leo imekuwa mmea unaopendwa na kuchukiwa kwa wakati mmoja? Leo nitakupeleka kwenye safari ndefu ya kihistoria, safari ya mmea mmoja uliobadilisha dunia, bangi. Sehemu ya 1: Asili, music elfu ya miaka iliyopita. Kabla hata ya maandishi kuandikwa, binadamu alikutana na mmea wa ajabu katika Asia ya Kati, maeneo ya China na India ya leo. Wakati huo, bangi haikuwa dawa ya kulevya. Ilikuwa dawa ya maumivu, chanzo cha nguo, malighafi ya kamba na karatasi. China ya kale ilitumia bangi kama tiba ya upasuaji na dawa za jadi. Hakukuwa na hofu, hakukuwa na marufuku. Dini na tamaduni. Nchini India, bangi ilipata maana ya kiroho, iliitwa bang. Ilikuwa ikitumika kwenye sherehe za kidini, hasa kwa wafuasi wa Mungu Shiva. Waliamini bangi huleta utulivu wa akili, mawazo ya kina, ukaribu na roho. Hapa bangi haikuchukuliwa kama uovu, ilikuwa zawadi ya asili. Sehemu ya 3. Kupitia wafanyabiashara Waarabu na Wahindi, bangi ilisafiri hadi Afrika, Afrika ya Kaskazini, Afrika Mashariki. Katika jamii nyingi za Kiafrika, bangi ilitumika kama dawa ya asili, kiondoa uchovu, sehemu ya mila. Hakukuwa na sheria, hakukuwa na polisi wa dawa. Ilikuwa sehemu ya maisha. Sehemu ya 4. Karne ya 19 na 20 zilileta mabadiliko makubwa. Ulaya na Marekani zilianza kuona bangi kama tishio, sio kwa sababu ya afya pekee, bali pia siasa, hofu ya jamii, vita dhidi ya dawa za kulevya na kuendelea. Bangi ilipigwa marufuku nchi nyingi duniani. Kutoka mmea wa tiba ikawa dawa haramu. Leo dunia inaanza kujiuliza tena, je, tulikosea kuihukumu bangi? Baadhi ya nchi zimeruhusu tiba, matumizi binafsi kwa udhibiti. Utafiti unaonyesha bangi inaweza kusaidia maumivu sugu, kifafa, wagonjwa wa saratani. Lakini bado mjadala unaendelea. Bangi ni zaidi ya mmea, ni historia, ni utamaduni, ni mjadala usioisha. Kutoka dawa ya kale hadi kuwa haramu na sasa kurejea tena mezani. Swali ni moja tu: je, bangi ni adui au rafiki wa binadamu? Kama umeipenda historia hii, bonyeza like, subscribe channel, andika maoni yako hapo chini.